This is BMTV online channel.
Karibu mtazamaji, mfuatiliaji wa BMTV Tanzania katika taarifa hii hapa ambayo tunayo wakati huu. Ni dakika chache, yani muda mfupi ujao au masaa kadhaa yaliyosalia, lile tamasha kubwa sana la kimichezo Simba Sports Club, ambapo huwa wanajiita Simba Day, litakwenda kuhappen uwanja wa Mkapa na uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Sasa fuatana na mimi usikilize ninachokupa. Tunaamini unastahili kukipata hiki kwa sababu umekuwa mwaminifu mtazamaji wetu, mfuatiliaji, unatufuatilia kila wakati, kila dakika, hasa masuala haya ya kisport. Ibana, tunazo taarifa kweli kabisa na ambazo vyanzo vyetu tumeweza kudukua na kuweza kupata tafsiri ya fumbo kubwa ambalo limekuwa ni gumzo sana siku kadhaa zilizopita kuhusiana na surprise. Umekuwa unasikiliza Simba wenyewe wamekuwa wanajinasibu kuhusiana na surprise. Watu wanajiuliza surprise gani? Kama Simba Day sio surprise kwa sababu ni tamasha ambalo limekuwepo sasa na limekuwa ni tamasha lenye lililojizolea umaarufu kabisa ukanda huu wa Afrika Mashariki hata na kati pia, kwani Simba ni timu kubwa. Kwa linapotukia tukio kuhusiana na klabu hizi kubwa, tunazungumzia Simba na hata Yanga pia wana mwananchi. Kwa tunazungumzia Simba wakati huu. Sasa surprise, watu wengi wamesikika wanasema, kiachilia mbali Haji Manara, lakini bosi wa Simba, mwenyekiti wa Simba, mwekezaji wa Simba Mohamed Dewji Mo amesikika mara kadhaa akizungumza kuhusiana na surprise ambayo ataifanya au ataitekeleza au itatekelezwa siku ya Simba Day. Tamasha la Simba Day huwa linaibua hisia mbalimbali, kwani wadau wake na wanamichezo hasa wana Simba wenyewe huwa wanapenda kwenda kushuhudia kwanza, wafahamu wachezaji wao wanavyotambulishwa. Je, movement zao uwanjani zinakuwaje? Wachezaji wao watambulishwe, benchi la ufundi watambulishwe, wachezaji ambao pengine ni wapya, kama kuna category iweze kutambulishwa. Sasa surprise ambayo Mohamed Dewji Mo na benchi la ufundi sana wamekuwa wakilizungumzia, watu wengi walikuwa wanafikiri kwamba ni Diamond Platnumz, lakini siku kadhaa zilizopita Mohamed Dewji Mo ameweza kuzungumza, kufanya interview katika moja ya kituo ambacho Diamond anamiliki. Hakuna siri tena, ni WCB, ambapo alizungumza mengi, akizungumza mikakati ya Simba kuelekea msimu wa 2020 na 21 ambapo tarehe 6 ndo msimu unaanza. Sasa alisema kuna surprise wakati kuna Diamond. Kwa hiyo Diamond tena kwenye tamasha la Simba Day sio surprise kwa sababu given atakuwepo na amethibitisha na tayari amekwisha kutunga wimbo na umeachiwa na uko vibe kweli kweli Diamond Platnumz. Sasa leo tena Mohamed Dewji Mo ameweza kuzungumza na waandishi wa habari, amewaambia kesho mje kutakuwa na surprise. Mtu unaweza ukajiuliza hii surprise ni ya namna gani? Sasa sisi kama BMTV Tanzania tunakuhakikishia kwamba tunakwenda kukuambia surprise ambayo ita happen, muda mchache ina happen, dakika chache ina happen, kwamba Simba wanaenda kufanya kitu fulani ambacho hakuna mtu ambaye angeweza kutarajia, lakini ndo jeuri ya fedha bwana, ndo jeuri ya fedha. Mtazamo tukaona hiyo pitch inayoonekana ya uwanja, movement zote tayari wachezaji walikwisha kufanya mazoezi ya mwisho kabisa, lakini pamekuwa na matukio ambayo sisi tumeendelea kuyashakia na tunaamini kwamba kitu hicho ndo kitakwenda kuhappen hapo. Unaona hao watu, hizo movement za watu upande wa kusini magharibi wa uwanja wa Mkapa, ambapo ukiacha goli pembeni kidogo, kama unavyoona mtazamaji, unaweza ukaona kama kuna movement ambazo sisi sasa tumezidukua na kuzifanyia upembuzi yakinifu, na naamini hicho kitu kikihappen utaweza kutupa credit kabisa kwamba tunastahili kukupa kitu ambacho naona wewe unastahili kuendelea kutufuatilia. Sasa Bila mashaka yoyote, pasipo mashaka yoyote, kesho surprise ambayo itakwenda kutokea, sisi tunakufumbulia kwamba kuna tukio litafanyika ambapo msanii nyota, tunaambia mwenye muziki wake Diamond Platnumz na msemaji mwenye maneno yake kabisa, mwenye ushawishi mkubwa katika mpira wa Tanzania, namaanisha Haji Sunday Manara. Ibana, kesho hawatatumia geti la VIP unalolifahamu wewe, hawatatumia mlango wote unaofahamu wewe, hawatatumia yani minzi yoyote nyingine unayoifahamu wewe, lakini bwana jamaa wanashuka na helicopter. Yes, itakuwa ni chopa ambapo jina la kampuni tunaliweka kapuni kwa sababu ya za zingine ambazo sio lazima tuzitaje, lakini tunakuhakikishia kwamba Diamond Platnumz pamoja na Haji Sunday Manara na mtu mmoja ambaye pia tunakuachia na surprise watakwenda kudrop uwanja wa Mkapa pale uwanja wa Taifa kwa ajili ya surprise. Kwa hiyo Diamond Platnumz pamoja na Haji Sunday Manara, dakika chache, muda mfupi wana drop na helicopter. Ibana, wana drop. Wewe fikiria vibe litakalo kuwepo. Fikiria ile uwanja wa Taifa umetapika kama unavyofahamu zile amsha za Haji Manara zile, yani watu wanasema this is wanamalizia wenyewe wanasema Simba, sio mtazamaji, lakini sasa hivi wana neno lao wanasema AnotherLevel. Simba nguvu moja, AnotherLevel. Sasa surprise mtazamaji ndo kama hiyo, Diamond Platnumz kushuka na chopa kwa ajili ya surprise, huku akipiga ile nyimbo yake inaitwaje ile, Simba kiboko yao, tan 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 tan, oh kidedea. Unaona vitu kama hivyo. Mtazamaji, asante kutufuatilia, asante sana kwa sababu tumekujulisha, tumekupa, tumekung'ata sikio, tumekupa kitu ambacho mtu mwingine ambaye haja subscribe kwetu, ambaye hajafuatilia kwetu hatafahamu. Basi tunasema waambie, wape salamu kwamba Diamond Platnumz kushuka na chopa pamoja na Haji Sunday Manara ni kitu fulani. Kwa ushahidi huo tulioudukua sisi kabisa kuambia kwamba chopa itakwenda kutua na hao miamba wenye ushawishi mkubwa. Huyu ni mwanamuziki, huyu ni msemaji mwenye ushawishi mkubwa wa soka la Tanzania. Asante kutufuatilia. Hii hapa ni BMTV Tanzania. Kama bado hauja subscribe channel yetu, hakikisha una subscribe ili kuwa karibu na vitu vya moto moto vya ukweli namna hii. Mimi hapa naitwa Peter Luse. Asante kutufuatilia, endelea kutufuatilia.
This is BMTV online channel.